Kuna muda mwingine elimu ikikosekana katika jamii sawa na maji kukosa kina. Kila nikijaribu kupiga hatua sifiki. Shida huenda labda sijavaa viatu vya watu mashuhuri, wanawake kama kina Bibi Titi Mohamed. Nina ndoto zinaishi kwenye kichwa changu, kuvaa joho la kumaliza shule nikiwa kama mshindi wa elimu ya juu, lakini sina mtu ambaye anajua uchungu wa hali ninayopitia. Lakini huenda jina labda lina maana. Mimi naitwa Chuki, naishi na familia yangu hapa.
Wewe nimekwambia hivi, mimi natoka. Naomba nikukute hapa hapa nyumbani. Mambo ya kutoka mimi na wewe unatoa mguu wako. Wewe ni mtoto wa kike. Acha kujiendekeza. Eh? Wewe natakiwa mimi nikitoka ufanye kazi hapa nyumbani, lakini nikitoka tu na wewe unaondoka. Ninaomba nikukute nyumbani, nikikuta haupo wewe hapa, utaniona mimi nitakachokufanya. Mtoto gani usiyenisikia mimi mama yako? Ole wako uondoke.
Odi shangazi. Odi.
Shangazi.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo za hapo.
Nzuri, karibu mwanangu.
Asante.
Vipi, mbona uko hivi?
Hamna.
Eh? Karibu mwanangu.
Asante.
Hebu chukua kigoda hapo kaa. Njoo ukae hapa mwanangu. Haya, za nyumbani.
Nzuri.
Mama jambo.
Jambo.
Mnasemaje? Hebu niambie mwanangu. Sina kuuliza wewe. Au ndio umeanza kukata tamaa? Eh?
Lakini
Unataka kushindwa na kuuliza? Niambie shangazi. Maana toka naweza kusemesha huko kimya. Nisikilize shangazi yangu nikwambie. Nilikwambia usisubutu kushindwa. Pambana kadri ya uwezo wako. Mwanamke ashindwi sasa hivi. Wanawake sasa hivi tunasimama imara. Si unanielewa? Shangazi, naongea na wewe.
nakusikia.
Unajua shida ni nini? Usisikilize yale nilikwambia. Usimsikilize mtu yoyote. Unajua kama mamako hajasoma, si unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nakandamiza na wewe ukae nyumbani. Wanawake sasa hivi tumeshakuwa mbele.
Lakini mama huwa ananikataza kutoka nyumbani. Ananiambia eti nisitoke nyumbani nikae tu pale pale.
Haya, ukikaa nyumbani unafanyaje? Yeye nafikiri hiyo ndio dawa. Huyu wifi yangu ana matatizo gani lakini? Lakini juzi niliongea na babako. Kanielewa, kasema utasoma mwanangu. Kwa hiyo wewe endelea kusimama. Usiangalie mamako anakugombeza nini, anakwambia nini, usimsikilize. Pambana, soma. Unanielewa? Umeshanielewa? Haya mwanangu, nadhani umenisikia vizuri.
Nakusikia.
Haya, asante mwanangu, nimekusikiliza.
Haya, ulikuwa wapi?
Kwa shangazi.
Hivi wewe kila kitu unaongea kwa shangazi. Shangazi, shangazi yako anakusaidia nini hapa? Eh? Wewe ukikaa na shangazi yako shule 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 shule, hapa husomi. Wewe shangazi yako anataka kugawa uchawi au? Wewe ni mtoto wa kike, hutaki hata kutulia nyumbani. Muda wote niko kwa shangazi. Kwa shangazi, umekosa kumfahamu shangazi yako? Eh? Huyo shangazi yako bila mimi ungemjua? Mimi kila siku babako ananipiga, umeona mpaka maalama haya. Chanzo ni wewe. Ni mtoto gani wa kike usiyenielewa? Unaanza kufanya kazi za nyumbani unaenda kwa shangazi yako. Eh? Wewe nimeshakwambia utakuwa ni mtoto wa nyumbani tu hapa. Hamna kwenda sehemu yoyote. Kama nilivyokuambia uolewe, utaolewa tu. Wewe msikilize wewe shangazi yako, lakini hutoki. Najua shangazi yako anakushauri maneno ya ajabu, lakini hapa hutoki. Jinga mkubwa wewe. Mnanidharau sana mimi kwa sababu sijasoma, basi mnaninyanyasa. Wapumbavu nyinyi. Haya, nenda ndani huko. Ondoka ndani huko. Toka hapa.
Ina maana umeshindwa kuongea naye kabisa?
Dada, yule mtoto naongea naye hata nielewi. Hata sijui nifanyeje. Yaani yule mtoto ninavyokuambia dada, ndio maana nimekuja hapa kwako. Yule mtoto kila kitu anayemdanganya ni shangazi yake.
Shangazi yake?
Shangazi yake aliyezaliwa na baba yake, wifi yangu mimi. Anadai shangazi yake mtoto asome asome na hana msaada wote anaomsaidia. Yeye mwenyewe aliyesoma kakaa tu pale.
Ni kwa nini mtoto anataka kumharibia maisha?
Kila ninachomwambia yule mtoto anaenda kumwambia shangazi yake. Na sielewi shangazi yake anachomsaidia ni kitu gani. Hapa nilipo mimi nina mateso we dada, mgongoni huku ni alama tupu. Yaani kiasi kwamba nimevumilia mpaka nikasema ngoja nije nikueleze.
Kwani hamjawahi kumuitisha akakalishwa kikao mkayaongea?
Ninachokwambia hivi dada, shangazi yule ndo anayempampu ule mtoto. Hata nikiongea na yule wifi yangu mimi hanielewi. Yaani kiasi kwamba mimi binafsi kuhusu yule mtoto mpaka naona kama ni mzigo. Unanielewa dada? Yaani naona kama ni mzigo, yaani ni bora hata angepata bwana yoyote hata msukuma mikokoteni akaondoka. Maana yake sina amani. Pale ni nyumbani, babaka akirudi ni kunitukana, kunipiga, sina raha. Yaani mpaka najuta mimi mzazi.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikupe ushauri. Mimi nitamuita pamoja na huyo shangazi yake. Nitakaa nao kikao ili niweze kumuuliza undani wake ni nini. Nitamuita yeye huyo mtoto alafu nitamuita na shangazi yake ili tukae kikao tujadili tujue ana mpango gani na huyo mtoto.
Mimi dada nitashukuru kwa sababu huyu shangazi yake anamsaidia nini mwanangu? Eh? Mtoto hanielewi, shangazi, shangazi kaniambia. Basi toa msaada wowote, hakuna.
Au kuna kitu anampelekea. Mbona utakonda mdogo wangu?
Wewe acha.
Basi mimi nitakusaidia.
Haya, asante dada.
Ndio hivyo mambo ya uzazi, usiwaze sana.
Haya basi dada, mimi ngoja nikuache.
Asante. Haya, wewe mbona umenuna? Tatizo ni nini?
Mimi nataka kusoma.
Unataka kusoma?
Ndiyo.
Mbona makubwa wewe mtoto? Unataka kusoma, nani amekwambia kuwa elimu ina maana?
Kila Yesu iniambia kwamba wewe umefanana na Bibi Titi ambaye aligombea uhuru.
Hayo ni mambo ya kizamani yaliyopitwa enzi zetu mtoto. Sasa hivi watu hawasomi, wanaolewa, wanatafuta wanaume wenye hela zao. Unatusaidia sisi wazazi wako. Wewe unang'ang'ania shule, shule ina maana gani?
Mimi sitaki kuolewa. Nataka kusoma.
Unataka kusoma, unataka kusoma nini? Unasoma vitu gani? Waliosoma hawa wote tunahangaika nao humu. Wengine wana mavyeti na madigrii. Wanatembea na mavyeti mkononi.
Ni wao, lakini mimi nataka kusoma, nataka niwe mtu mkubwa, nataka niwasaidie na nyie. Kwani nyie hamtaki kusaidiwa?
Hatutaki. Utafute mwanaume uolewe.
Mimi sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa?
Ndio, sitaki.
Na hicho kiburi nani anaikupa? Akili zote unazipata kwa shangazi yako, si ndio?
Mimi shangazi anifundishe chochote.
Anakufundisha manake, si ndio unakaa huko?
Mimi kwani mimi nakaa kwa shangazi?
Unakaa wapi? Hata kama unakaa kwa mama yako, si unaendaga huko kwa shangazi yako?
Sasa shangazi sana anisupport kwenye kusoma.
Utaolewa sasa.
Siolewi.
Hutaki kuolewa eh? Huyu mtoto naye vipi huyu? Katumwa duniani ni? Acha tu jamani. Yaani haya ni maisha ya shida sana. Mtoto hataki kuolewa wakati tunatafuta wanaume.
Wewe nilikuwa naomba daftari lako nikaandike.
Daftari langu?
Ndio.
Hivi unajielewa wewe? Unachokiongea unakijua kwanza? Sio unaongea ongea tu. Yaani umekaa nyumbani umerelax, mimi nahangaika huko napigwa bakora alafu nikupe daftari langu. Mimi sitakuwa mshenzi. Alafu hata hivyo nikikupa ile daftari, utavielewa vilivyoandikwa humu? Eh? Na hata kama nikikupa unaweza ukasoma pia ikawa nothing ukafeli vile vile. Nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa mimi mpuzi.
Kwani mimi kuomba daftari imekuwa ubaya?
Ni short haiwezekani. Yaani haiwezekani. Kwanza hata nikikupa ile daftari unaweza ukaandika ukasoma hapo hapo pia ukafeli. Nitakuwa nimefanya nini? Isitoshe wewe una chuki na watu wote dunia nzima, watu wanakuchukia. Unataka chuki yako watu wote wanamishie na mimi? Vipi wanafunzi zangu wakijua? Shote haiwezekani. Tena urafiki naye sitaki kabisa. Yaani kumbe kila siku niko naenda shule narudi unaniwinda. Si ndio? Hapa umefeli.
Mbona unadharau wewe?
Sio dharau. Mimi ni some boy, alafu pia ni some boy mind setting.
Some boy.
Eh, ama mimi.
Umejiona?
Eh. Eh, yani daftari upate.
Wewe some boy.
Eh, mimi ni some boy, kwa unaonaje mama? Yaani mimi nilikuwa zime daftari langu wewe. Kuanzia babako mzee Chuki, wote chuki chuki, na mimi niwe na chuki kama yeye. Kwa sitaki urafiki hata na yeye. Eh, yani daftari upati.
Basi sawa, kaa na daftari lako.
Poa hivyo yani.
Sawa.
Eh.
Wewe Chuki ndo usikii. Chuki. Kwa shepu gani ulionayo usikii bwana? Eh, si usimame au?
Chuki. Chuki. Chuki, mbona tunakuita toka kule?
Sogea na vibiongo bwana.
Eh? Tunakuita muda wote hutaki kutusikia, usikie au jeuri? Oya, hebu mwambie.
Sikia, Chuki. Mimi sina mambo mengi. Naomba niongee tu ukweli. Umshikaji wangu toka muda nakwambia nakupenda tena sana. Na kilichonifanya mimi nivutiwe na kuja kukwambia wewe, ni vile walivyo. Kwa na maisha. Wana hela. Babake alikuwa ni mbunge pale, diwani pale. Sawa, alikuwa ni mbunge diwani. Mbunge diwani.
Mbunge bwana.
Mbunge. Babake alikuwa ni mbunge. Sawa. Usione amekuja huko labda yeye amekuja ili mkaishi maisha mazuri. Kule mjini kuna maisha. Wewe upeka mjini, ndio unakula bata safi ile safi, eh? Sasa wewe unahangaika nini mama? Eh? Nini? Mpaka maliza maneno yote.
Sikia Chuki. Usichojua nyumbani kwetu sisi tuna hela. Sawa. Mimi naweza nikakuchukua wewe nikabadilisha familia yenu yote. Mzee wako naweza nikampa ng'ombe, mama yako nikampa ng'ombe, shangazi yako nikampa ng'ombe. Kila mtu kwenye ukoo wenu nitampa ng'ombe. Si kwetu tuna hela. Nikubalie nikubadilishe maisha yako.
Eh, ndio. Yaani wewe mwenyewe tu unatiwa ng'ombe. Mamako anatiwa ng'ombe, babako anatiwa ng'ombe, ndugu zako anatiwa ng'ombe, ukoo mzima tunautia ng'ombe. Umeona? Wewe hapo nini mama, eh? Bati kama hizo zako anazililia. Acha hivyo tasubua gaga mwisho siku pasikia manani.
Kwa hiyo Chuki. Eh? Mama.
We. Ah! Chuki zisizo sababu. Ah! Kidogo tu kushika shike. Chana naye mwanangu. Alafu ile pale anaongea maji ya chumvi. Mimi
Bora usiku mwanangu nirudi zangu shule. Wangu ile Jumamosi iliyopita. Nashangaa nasimamishwa. Hii mimi nikazaba piskali. Kumbe.
Kumbe yule mshamba wa mwaka jana yule sijui anamuita Kichuki, Chuki, sijui Kichuki.
Ah, Chuki.
Eh, wao mtoto Chuki. Sikirudi zangu kutoka zangu shule. Nashangaa nakutana na mtu ananiita. Wewe nisubiri. Hi? Muni nikasimama. Unaelewa sasa situation zangu za niaba Mrs. Tanzania. Shanga mtu anakuja from nowhere. Wewe naomba daftari. Ah ah. Yaani kaona kama kaniaibisha vile.
Chuki.
Chuki huyo.
Yeah. Oh, nafeli na wewe.
Wa, kile kijitu ni kibaya kama kinyani.
Sio kwamba Chuki. Yaani yule demu mbaya, yaani sikufichi demu mbaya.
Yaani kimekaa kaa kisokwe kinyani sio kinyani.
Kwanza sikiliza, yaani
Eti naomba daftari, unajua mimi darasani siandikaji. Lakini yaani hata daftari yenyewe yaani sijampa kwanza. Japokuwa siandiki na sijampa.
Sasa sikiliza. Yule mchumba mimi ninavyokuambia hapa shuleni kwetu, yaani mchumba kaletwa tu. Yaani demu kwanza darasani anafeli, demu sura mbaya. Yaani bora hata shuleni tungekopota wanaume tunasema sisi wote maboi.
Sema mambo yote anasababisha mkuu. Asajili hata piskali bwana.
Hamna, sio hivyo.
Ndio maana watoto wa kiume tunafeli sana.
Yeah.
Shule ina piskali bwana.
Wewe umesikia kwanza jina lenyewe kwanza Chuki.
Ya dharau bwana.
Lazima
Sio mkuu
Si
tukae asema tumwambie
nakwambia.
madogo janja hapa, madogo
Wewe
kabisa bwana, hapa
janja wana
sikia
kwanza sisi hatutaki.
tena kama huyu hapa, yaani
kwanza jina lenyewe.
Sajili piskali wanakuja.
udogo anamfagilia yule demu kinoma, sio sikiliza wewe.
Huyu hapo ndo mbishi huyu.
Sikiliza sasa, sikia niambie. Hivyo wewe sikilizeni basi,
Jikataa.
Usikatae mwanangu.
sikilizeni.
Sikiliza.
Sio mnasema hivyo, hivyo unaweza kumpenda demu kama yule, demu eleweke.
Kwani sio mwanamke?
Wewe
Wewe tumekukuta
Wewe sikiliza sasa.
Sasa muone
pale.
wa
ushadata, usituambie
Mimi
familia juzi
hivyo.
pale niko namba peni mwanangu, niko namba peni
kapeleka sukari kwao.
Ah, kumba peni wapi wewe?
mwanangu. Wewe
Wenzako hajatuona usio. Ukiletea hivyo jikataa babu.
Sasa sikiliza sasa.
sikilizeni basi kwanza.
Ukiendelea na yule demu tukatae.
Sikilizeni basi kwanza. Sikilizeni bwana, mnasema hivyo mwanangu.
Wewe tukatae kabisa.
Yaani
Kwanza shule yenyewe haina mademu.
Ni shule.
Wa mimi nakwambia kabisa mwalimu Chikame yule na demu wake nitakuwa nawatongoza.
Hii shule kama imetupwa.
Kwa
Ah, hii
Kwa hiyo wangu
sababu haiwezekani wewe shule huu mwaka ngapi mimi nipo
shule sio poa.
shule mademu wawili.
single? Ah.
Wawili tena mademu.
Mimi nakwambia.
Inapoelekea sasa hivi tunakamata maticha, tunakamata maticha sasa hivi.
Mimi nakwambiaje?
Hapo ni hapo umenena mwanangu.
Tunapoelekea mwanangu kweli mwanangu kwetu mwanangu.
Ticha wa master anaingia darasani anaandika
Yaani shikinyongo.
Eti mwanangu.
nguo zake zile zinashawishi.
Wewe ticha andika hivi.
Ah.
Ya. So mpenda kaja.
Tena.
Awe.
So mpenda kaja. Wewe nini wewe tushaongea wewe.
Hamna bwana, mimi siwezi nikatembea na demu kama yule bwana.
Hamna.
Tushaongea wewe nini bwana wewe?
Mimi siwezi nikatembea na demu kama yule bwana.
Tulia wewe.
Mimi demu gani tembea naye yule? Ah. Mimi demu gani?
Wewe njoo wewe. Oa.
Acha kujiona piskali, njoo chukue kitambaa chako.
Nyimwa wadonga jicho la kungu.
Oa akija hapa tunamfanyia ambush. Sema sikia sasa. Huruma sio malezi. Sio anakuja hapo unaanza kudeka deka.
Hamna bwana.
Wewe kaza, wewe wa kiume
Usikwambia hamna.
Inabidi
Gani mimi
kaza.
unune mwanangu.
leo nitembea na demu gani kama yule bwana?
Kwambia wewe yule pale demo wewe unamfagilia. Mimi nakuja. Yaani hapa kwenyewe usishangae ukatusaidi tukampelekea kitambaa.
Hamna bwana, mimi siwezi kumkile
Tompenda kaja.
Huyo hapo.
kitambaa bwana.
Imeanza.
Nataka kitambaa chako. Unataka kitambaa chako chukua.
Ndio kitambaa.
Bado mwenye kitambaa chako.
Alochukua mfuata, afisa mfuata kula mbampa. Unakula mbampa tu unapagaa.
Kitambaa chukua chako.
Chukua kitambaa chako.
Kwa direct.
Jipendekeza hajajipendekeza wanangu.
Oa chukua kitambaa chako.
Oa oe.
Tulia.
Chukua kitambaa chako
Anakula mbampa mmoja tu asa kurudi kwao.
Ito fundi.
Aya. Da. Da.
Shamkosa huyu mtoto.
Oa kumbe ah, da.
Hii?
Oa kumbe mshikaji yule demu wake mwanangu. Da. Hapa mwenyewe. Ah.
Kwa mwanangu, ah.
Uchuki vipi huyu?
Vipi mwana mwanangu?
Kasema familia mwanangu. Da. Vipi?
Oa nini?
Ah.
Oa nikandie jitu sasa. Udharau de.
Kande huyu. Sio kweli bwana.
Ah.
Kama hivyo bwana.
Nige nawe
Jeshi, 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 jeshi.
Mkande huyu. Jeshi, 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 jeshi.
Jeshi, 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 jeshi.
Aya.
Oh mwanangu. Oh. Familia unajua piga familia mwanangu.
Wa.
Inuka basi, inuka. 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 Tulia. Sogea karibu. Sogea hapa, sogea hapa. Ota begi hilo. Shika. Ah, sogea. Shida nini? Ngoja, wewe umempiga mwenzio. Kwa nini umempiga mwenzio? Nyosha mkono. Nyosha mkono bwana. Usitaki kuongea sana. Nyosha mkono. Unapiga walemavu, mtu hajiwezi unampiga piga. Nyosha hivi mkono bwana. Usipige walemavu sawa? Piga na wenzako nao waweza. Nyosha mkono. Mtu ni hajiwezi yule. Kupiga, nyosha. Kupiga nini? Kwa wanaume, si ndio? Kaa pale, andika barua. Shika. Andika barua. Nikuta andika barua pale. Haya.
Na unapigaje mwanamke? Unapigaje mwanamke nawe? Unapigaje mwanamke bwana? Ili ya kupigana kupiga yeye yule?
Au kakomao.
Kakomaa vipi bwana, wewe ushapigwa. Unapigaje mwanamke? Sina wewe ofisini pale. Unapigaje mwanamke? Tembea basi vizuri jikaze. Jikaze.
Haya sasa. Alichokuwa anataka ndio kishatokea. Mwangalia alivyokaa hapa ikapauka. Sababu zake pale.
Yaani huyu anaondoka shule, huyu shule anaiacha.
Wasema nini si ticha karudi hapa.
Yaani nakwambiaje? Wewe nakwambia yani katika yani shule hii ukirudi.
Wewe hapa ubaki nimekwambia.
Wewe shule una.
Andika barua hapo.
Yaani ndo ninapokuambia hivyo.
Angalie kwanza. Sura kibaya.
Mwandiko wenyewe mbaya kama jina yake yenyewe anaandikaje?
Angalia
Haiwezekani rafiki yetu ya nini safu ndio kusoma shule.
Mwangalie. Sio kweli bwana.
Andika barua ndio nyumbani hapo.
Yanandika
Oa.
Kwanza minywele yenyewe.
Wasema tuondokeni basi, ticha akarudi hapa bure. Angalie kwanza. Andika barua hapo.
Wewe.
Sawa, sasa hivi atakuwa wapi sasa hivi kwa huko?
Kisha kwa nini sema wewe?
Ah,
Huseni, Hamisi, wote tokeni humu. Toka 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 mapema toka. Huseni. Tokeni humu ndani. Toka humu ndani. Mje kufanya usafi huku. Choo yenyewe kinanuka. Bwana CHUKI. Niliona unaongea na yule nani? Alikuwa anaongea na nini na wewe?
Yule amekuja katika kijiji chetu kuwekeza.
Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Kapita staff nzima pale, sawa? Kaja pale, katuacha sisi pale staff, si mwalimu Jose, mwalimu Waule, si madam nani yule. Katuacha sote, wanafunzi wote kawacha, kakufuata wewe. Ujifikiri tu. Eh? Licha hivyo. Kwanza kaanzia mbali mpaka chini. Katikati. Wewe uoni, wenyewe uoni. Sitaki hata kuongea sana. Wewe mwenyewe uoni. Uoni wewe mwenyewe.
Sasa nifikirie nini?
Kashata chuki kwa wanafunzi wenzako, walimu wote wakuchukia wewe. We nani?
Kwa unafikiriaje yani? Labda alipokuwa amenifuata yani.
Ni shoti kuwa makini sana. Sawa.
Mimi nipo makini, niwe makini kwa nini?
Ndo nakwambia sasa uwe nini? Maana walimu wote washakukia chuki. Na chingine ambacho usipokijua kwamba tomorrow wenyewe wanasema kesho teacher on duty. Si unaelewa? 12 hapa.
Lakini saa
Hakuna cha lakini bwana. 12 uwe hapa. Ukichelewa kama kawaida. Bakula 9, 10. Unajua hizi zinakuwa staff kama kapiga kama ngoma. Si unanielewa? Unanielewa? Akili kichwani. Sawa? Akili wapi? Ngoja, ngoja. Wewe simama hapo. Wewe.
Ni kawaida kwenye kiza kuwashwa mwanga, lengo na mazumuni kuona vilivyokuwa mbali na karibu. Lakini kwenye mwanga wa ndoto si rahisi kuwepo kwenye kiza cha jamii yenye upungufu wa elimu. Ni lazima ufanye wewe kwanza, kisha uwe kama chambo, ndipo watu waamini kuwa hata chambo tupu kwenye kamba anaweza mvua samaki majini. Kwa kufanya hivyo utapata wajinga na werevu. Wajinga watatupa chambo zao bila ndoano na watataka matokeo ya aliyetupa ndoano na chambo. Yote hayo ni sababu ya upungufu wa elimu katika jamii.
Wana Migebuka oye! Ah, jamani, mbona mjachangamka? Wana Migebuka oye! Oye! Vibe vibe jamani, wana Migebuka oye! Oye! Asanteni sana kwa kuitikia wito kuja kwenye kikao hichi. Kabla sijaongea maneno mengi sana, kwanza niwashukuru kwa kuacha kazi zenu majumbani, mmewahi kwenye kikao, lakini pia na sisi tusiwachoshe, tunaanza hichi kikao mapema kabisa ili muwahi kurudi kwenye shughuli zenu. Kama mnavyoona hapa tuna mgeni, lakini pia mwenyekiti atamtambulisha mgeni, atawaambia kwa nini yupo hapa na kwa nini hichi kikao kinahusu nini. Au sio jamani? Au sio vijana? Kuna kingine?
Hakuna.
Kuna kingine tena?
Hakuna.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Wana Migebuka oye! Oye! Karibuni sana. Kama katibu wangu alivyoanza kuambia hapa, kuanzia sasa tunafungua kikao rasmi. Tuendelee, tunamkaribisha mwekezaji atueleze alokuja nayo. Karibu Bwana Robert.
Thank you. Hamjambo.
Hatujambo.
Try in this Swahili. Okay. My name is Robert from Germany. I'm here in Tanzania from this village. I want to invest in this village because my mom, she's born here. Oh, CHUKI.
Yes.
You live here?
Yes, sir.
I want to support you in this village.
Yes, but this is a safe village. Uliponikuta kule ni sawa na huku. Kule nimegebuka na huku nimegebuka. Kwa yale mambo ulioniambia kwamba ukitaka kutusaidia sisi kule ni sawa na hapa. Na unajua matatizo niliyokuelezea. Matatizo yetu hapa kijijini, hatuna elimu, hatuna maji na wala hospitali, na watu wengi wanajifungulia njiani. Na hata hivyo hapa kijijini kwetu wanaume ndio wanapewa sana kipaumbele cha kusoma kuliko sisi wanawake. Wanawake tunaambiwa tukalime au tukakae tu mashambani huko basi. Hatupewi kipaumbele chochote kile. Kwa kama unataka kutusaidia tusaidie. So naita tu ana kijiji hapa unadanganya danganya tu kisa wewe uko hivyo, wewe umetokea sijui wapi huko. Tusaidie. Kama una nia hiyo tusaidie. Ni hayo tu ya kwangu.
Okay, I understand you. Madam, yes. I have to go. Thank you.
Anakwenda Goa. Anaenda Goa. Kwani Goa ndo? Katibu, leo tumepatikana.
Leo kazi. Kwanza lile hapa sio bomu lile.
Mwenyekiti. Sasa mbona si hatuelewi? Eh? Huyo mtu kaja mwekezaji, ameongea na huyu binti kidogo tu kaondoka. Wewe unaelewa kilichotokea hapo? Eh? Wewe unaelewa kilichotokea hapo? Sasa hebu jiulize. Kaongea kidogo ameondoka. Haya, angalia huyo mwekezaji alokuja hapa, tunashangaa anaongea lugha ambayo hatuelewi. Kama tumetukanwa, kama tumetukanwa. Mama, kama tumetukanwa je? Ndio uangalie bwana mwenyekiti, tuangalie bwana kwa kweli. Utuangalie kwa kweli bwana. Utuangalie.
Tumeuzwa. Kiingereza chenyewe hatujui. Tunasoma wapi sasa?
Kuna kitu ambacho mjakijua nyie jamani. Yule amemtukana.
Kweli. Kweli. Kwa kweli kitu
Kamtukana bwana we. Tupelekee corona kwa situletee corona. Shida ziishi kila siku.
Mwenyekiti, yule CHUKI kamtukana Mjerumani. Haiwezekani bwana.
Inawezekana.
Yaani mimi nimemsikia kabisa kasema oh, yule Mjerumani ana kichwa kama punda. Kama punda. Yaani mimi najua Kiingereza, mimi mwenyewe nimesoma, nimeenda kusema si no si I not si gazi gani si nini. Mimi naelewa vizuri. Yule CHUKI, yani yule CHUKI yule. Kamtukana kwao, nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Yule CHUKI naomba twende tukamfukuza hapa kijijini, hatumtaki.
Hilo labda, hilo sawa. Kwa hiyo sawa. Ndio.
Kwa sababu sikiliza, yule CHUKI yule kasababisha yule mwekezaji tumekosa kujengewa majumba, magorofa, kununua magari. Yaani sasa hivi Kulima, kufanya nini, yani vyote tungeacha. Kwa hiyo yule CHUKI na baba yake na mama yake sina hatuwataki kijiji, wote waondoke, wote waondoke, hatuwataki.
Kweli ni kweli, waondoke.
Haiwezekani bwana. Yaani mtu mmoja atusumbue sumbue kweli?
Sio kweli.
Waondoke kwa kweli.
Mwenyekiti, fanyia kazi hilo swala.
Yaani kadogo akajai hata kwenye kiganja.
Mwenyekiti, tunakuomba kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni mtu mkubwa. Yaani tunamuomba leo leo aondoke. Yaani hatumtaki.
Usalama wetu uko mkononi mwake.
Yamwe nitumushaka na baba yamwe nibikunda.
Yes.
Yani kweli yani bikunda umukobwa umwe atunanile kweli mwebwe abantu bakuru abantu batoya tugende basi nyine muri tubabarire.
Hivyo hivyo ndio.
Hapo sawa.
Umo.
Namna twende bwana.
Umo. Safi.
Haiwezekani mwenyekiti. Waleke wote waondoke. Waondoke.
Safi, waondoke.
Wewe umeongea, inawezekana kweli.
Nitalifanyia kazi swala la CHUKI. Mama karibu.
Wewe ukaongea kweli.
Sasa mi naona tu tumalize kikao. Kwa sababu gani huyo CHUKI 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 CHUKI? Kwani CHUKI ana nini? Huyu CHUKI huyu ni mtu mbaya. Kwani wazazi wake wako wapi?
Kweli mama, kweli kweli.
Eh? Wazazi wake wako wapi? Ameongea kizungu na huyo mwekezaji, sijui ametutukana, sijui ndiye amemfukuza mwekezaji ili asitusaidie, tufanyeje sasa? Kwani hapa hamna maskari jamani, akakamatwa tukawafukuza pamoja na wazazi wake?
Inawezekana.
Kwanza wafukuzwe,
Eh?
Inawezekana.
hatuwataki hao, wafukuzwe kabisa tu.
Tutalifanyia kazi.
Mwenyekiti, lifanyie kazi.
Yaani wote waondoke wao.
Hatutaki.
Safi mama. Haya jamani.
Karibu mjumbe.
Asante. Za hapa.
Namshukuru Mungu, habari za nyumbani?
Nzuri. Mbona sijakuona kwenye kikao leo?
Ni kweli sijaja mjumbe.
Una shida gani?
Kuna tatizo kidogo limejitokeza ndio maana hujaniona.
Sawa. Kwa hiyo kaona umtume CHUKI aje avuruge kikao chetu.
Mwanangu mimi?
Ndiyo, mtoto wako wewe.
CHUKI alikuja kwenye kikao?
Kaja kwenye kikao. Tena tunaomba umfunze huyo mtoto kwa sababu wanakijiji wamechoka vituko vyake.
Mimi sina taarifa. Mimi nisingeweza kumtuma mtoto aende kwenye kikao.
Amesema watakufukuza hapa kijijini. Nimejaribu tu kukutetea kwa sababu shoga yako na ni jirani. Lakini CHUKI ameharibu mambo.
Kwanza samahani mjumbe, nataka naomba nikuulize, kwani kafanya nini CHUKI huko kwenye kikao?
Huyu binti yako CHUKI katikati ya kikao kaanza kuongea na mwekezaji. Wameanza kuongea hicho Kiingereza chao. Yule baba aliondoka bila kusema chochote. Yaani ameondoka yule mwekezaji hatujaelewa lolote. Sijui kamuongelesha maneno gani, sijui kamtukana, na hisi itakuwa kamtukana. Maana yule baba kaondoka tu ghafla hajasema kitu. Na wameongea hicho Kiingereza chao, sisi wote hatujaelewa.
CHUKI mtoto wangu mimi?
Huyo huyo binti yako. Na wanakijiji wamekuchoka, watakuhamisha. Anarudisha maendeleo nyuma. Wanakijiji wamechoka.
Mjumbe, mimi sijamtuma na sina taarifa kama kaja huko.
Jitahidi kumfundisha. Mimi nakwenda. Tutaonana baadaye.
Nashukuru mjumbe, nitalifanyia kazi. Na nashukuru kunipa taarifa. Na ushirikiano wako pia nashukuru sana.
Sawa. Sawa macho. Baadaye.
Haya, karibu mjumbe. Mtoto mimi mwenzenu. Anataka kuniangamiza mama. Umetoka
Kule.
Kule wapi?
Shule.
Shule siku hizi unaenda na nguo za nyumbani? Nakuuliza wewe unijibu. CHUKI, sinaongea na wewe? Ina maana siongee na wewe?
Ulienda kwenye kikao, si ndio eh?
Mimi niliwakuta tu pale kwenye kikao na mimi nikaamua niende.
Chuki mwanangu, unanitafuta wewe. Kinakuhusu wewe kikao cha watu wazima kinakuhusu wewe mtoto mdogo?
Kwani mama kujiunga nao wale ni vibaya?
Chuki, ulivyoenda pale umekuta kuna binti kama wewe pale kwenye kikao? Chuki mwanangu, mbona unataka kutia aibu mtaani wewe? Eh? Mjumbe anakuja hapa ananiambia kwamba wewe umetukana mwekezaji.
Lakini mama yule alikuja akawa anasema, alikuwa anaongea kuhusu vitu ambavyo vipo hapa kijijini kwetu. Na unajua kijijini kwetu hapa kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa. Yule ni mwekezaji, kaja kuwekeza hapa.
Chuki mwanangu, na jina lako la Chuki unanifanya mimi mpaka mamako mimi najuta. Mbona una kielele cha ajabu wewe? Mjumbe kaja hapa analalamika, anasema umeenda kutukana watu kule mpaka kikao cha watu umekivuruga.
Lakini mimi sijamtukana mama. Yule mwekezaji alikuwa anaongea Kiingereza, kwa wale walikuwa hawaelewi. Mimi nilikuwa naelewa ndio nikaenda kuongea naye.
Uongo mtupu, umevuruga na mwekezaji nasikia akakasirika na wamepanda magari wenyewe wote wameondoka kwa sababu ya wewe. Sasa kitakachokupata utajua wewe, mimi sipo. Mshenzi mkubwa wewe.
Oh, sinzovuga kwa bale babagabo bavuze ukora kazi ubuzi buragenda. Reka tulime sha, reka tulime bila kulima ngo nyebo nditwoja. Ubona siye kubona amaso nayo we. Usanga ndavuna ibigori birera kubera amacho ange ntabona. Ibi nabyo ntabwo ndetse kubikora usanga ibigori byanjye byeze maso nayo aranja ntakize nese ubu nyine yemwe ushobora kubireka nyine bundi ibi bintu nkabireka byose kandi ndabiretse ibi. Biciye naho usanga nabwo biteze. Basi ubu nyine bundi bishobora kubireka kandi ndabiretse ibintu byose noshimye ko ubundi since ndamubona. Baba Chuki, wewe Baba Chuki, nilikwambia we Baba Chuki, stop hapo.
Vipi tena?
Baba Chuki, naomba umkae mwanao. Baba Chuki, haiwezekani mtoto anakuja kwenye kikao anaharibu kila kitu, anaharibu mipango yote. Kafanya nini sasa? Wawekezaji wote wameondoka, wameacha kila kitu. Baba Chuki, haiwezekani mtoto mmoja aharibu maisha ya wanakijiji. Kwa hiyo sasa usipomkanya mwanao tunakufukuza na familia yako bwana.
Unavyoongea hivyo unanikosea. Serious nakwambia. Kwa sababu mimi sielewi lolote. Mimi natoka zangu hivi kufukuza ngedere naenda zangu nyumbani saa hizi. Yaani saa hizi, yaani mimi masuala yote ya kikao mimi sijui lolote.
Wewe Baba Chuki, sikiliza, usijifanye kama hujui. Unajua mwanao umemtuma aje kuharibu katika kikao kile. Yaani haiwezekani mtoto aje aongee mambo ya shabara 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 wakati ni mtoto. Lazima umemtuma wewe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe ni baba wa mtoto, naomba mtoto yule uende ukamkanye. Pasipo hivyo sasa tunakufukuza katika kijiji hiki. Tusikule kabisa. Baba Chuki wewe, baba Chuki wewe.
Sikiza nikwambie, labda mama yake.
Sasa
Saa hizi mimi natoka shamba saa hizi. Sasa sikiliza nikwambie, Mama Chuki leo mimi atanikoma.
Wewe sikiliza, huwezi kusema kwamba Wewe huwezi kusema kwamba si mama yake.
nimeshakwambia Mama Chuki leo mimi atanikoma.
Sasa mama yake anakaa nani? Sasa kana wewe. Unatakiwa umkanye mama yako, mama yako tena. Unatakiwa umkanye mke wako na mtoto wako tena.
Leo atanikoma Mama Chuki.
Sasa nyie lazima tuwafukuze katika kijiji hiki. Hatuwataki tena sasa hivi. Wewe ngoja, naenda kuweka na kijiji wote. Wewe utaona wewe Baba Chuki wewe. Wewe muone naondoka na kuondoka.
Leo. Sasa haya ni mambo gani hayo sasa? Hivi Baba Chuku unaponilalamikia mimi, huyo mtoto mimi hata anapoondoka hajaniaga.
Sio kwamba hajakuaga bwana. Yeye ameondoka hapa wakati.
Tatizo wewe Baba Chuku na kwangu
Nimekwambia. Wewe kimya. Nimekwambia yaani mimi napata lawama kila siku. Nimekwambia nifanye, nimeshakwambia sitaki, nimekwambia. Nimekwambia ole wako, nimekwambia nisikie kwamba ameondoka. Anakwenda watu kana wewe mimi napata lawama wewe. Nimekwambia nitaenda kukaba leo na yaani nimeshakwambia leo na mambo gani unafanya fanyia?
Hii, mbona upo kwenye choo cha wasichana?
Vyovyote si vipo lakini.
Vyovyote ndio vipo na kuhusu nini? Watoto wa kike wawili shule nzima hii. Hiki choo cha wanaume, yaani wanaume wenzetu basi tu mjijui.
Wewe na kuhusu.
Ila mchikaoleweni huko zenu tena washaondoka shule baki sasa tu watu wa kiume baki nini hapa shuleni?
Wewe umeoa?
Ndio nimeoa, wewe unachukuliaje?
Mke wako yuko?
Achana na mimi, unaingia chooni wengine.
Sisi tunaingia wakati upo hapo.
Sina walinda.
Tumeambiwa tunataka kulindwa.
Basi una haja hapa sitokisha kazi.
Nipe begi langu.
Asa utaenda kukojoa wapi?
Naenda kukojoa huko mbele.
Hata kwenye chupa kakojoe. Waangaliwa vibaya. Hapa wana bahati, yaani hapa nilikuwa nataka waingie, yaani wangekoma.
Tena Kwa mtoto alifanya anisi yule.
Shule yenyewe imebaki wanaume.
Ningemaliza.
Nasema nao una tamaa wewe.
Sio na tamaa hii.
Tuondoke class.
Kifuto nakijua kifute.
Mama. Mama. Maji yapo tayari.
Naomba basi niweke mguu hapa. Nikande.
Wapi sasa?
Yaani humu wote unaniuma. Humu. Humu. Anachemka kweli haya. Taratibu bwana, niumiza.
Pole.
Taratibu. Maji ya moto hayo.
Pole. Hivi mama, baba atakupiga mpaka lini?
Kelele huko. Wewe si ndio chanzo? Au unanikebei? Wewe si ndio chanzo cha kufanya mpaka mimi babako ananipiga hapa? Kila anapokuambia uolewe hutaki. Unaacha kutafuta mwanaume kaolewe, ndio unataka hivi babako kila akirudi mimi anigeuze kama gunia la mazoezi.
Wewe ndio furaha kwako, acha nipigwe. Unajisikia leo unavyonikanda maji hivi? Tena usinitie sindano kwenye kidonda ujue.
Lakini mimi sijataka upige. Ila si angekuacha kidogo upumzike. Kila siku yeye anakupiga tu, kwani wewe umekuwa ngoma sasa? Anapokupiga hivi unajua anakuumiza.
Kama ananiumiza wakati usitafute mwanaume ukaolewa. Mi shida yote nayoipata ni chanzo ni wewe. Tafuta mwanaume ukaolewa, yote haya hayatakuwepo.
Napenda sana kunilazimisha niolewe.
Ah, tunapenda kulazimisha. Kwa hiyo utakaa hapa kwangu mpaka lini? Naona nataka uzeekee hapa pasi ndio? Ndio unyamaze hata mimi nipigwe. Ngoja babako anipige tu mimi. Na hisi wewe ndio unafurahi. Kama hivi unavyonikanda kanda hivi, kanda vizuri. Akirudi tena anipige. Wewe mtoto CHUKI wewe. Huna hata uchungu na mimi mamako. Umalize hapa ukapike. Babako akija hapa unamjua. Malizia hapa, nenda kapika chakula kikute mezani. Umenielewa? Ukishapika endelea na kazi zako zingine zote huko ndani, sawa? CHUKI, unanisikia?
Sawa.
Huyu mtoto.
Hodi.
Karibu dada.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Pita huko kwenye mkeka dada.
Asante.
Ah, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Za hapa?
Salama.
Nimepata taarifa huko mtaani wanaongea umepigwa, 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 umepigwa. Haya, ulichopigiwa ni nini?
CHUKI huyo dadangu. CHUKI alienda sijui amevuruga, kulikuwa na kikao huku, kaenda kavuruga, kawavuruga na wawekezaji wameondoka, yani kukawa tena hakuna kikao. Sasa babake kulisikia hilo neno, basi kalibeba kama lilivyo, kanipiga jana unavyoniona, kama unavyoona mpaka alama hizi umu mote umu, yani amenipiga sikujua kama nitaamka. Ananiambia mimi langu moja na CHUKI sitaki aolewe, na atanipiga mpaka ataniua.
Kwanza huyo CHUKI mwenyewe yuko wapi?
Yupo jikoni.
We CHUKI.
Abe.
Kitu gani sitaki hata shikamoo yako kuiona ni mali. Kanunue kiatu ili uvae. Haya, wewe huyu mama yako anapigwa na babako kwa sababu gani? Nakuuliza wewe. Kwanza alafu naongea umenisimamia. Ndio adabu za wapi? Hebu kaa chini. Kaa unisikilize ninavyoongea. Nakuuliza, huyu mama anapigwa kwa ajili yako ni kwa sababu gani? Eh? Mbona unijibu? Taolewa. Mdogo wangu. Mimi nasema hivi, huyu ataolewa huyu. Apende asipende ataolewa. Upo mtoto? Utaolewa upende usipende, mimi naondoka.
Haya, nashukuru dadangu.
Sasa mimi naondoka ili nijue cha kufanya nitafanya nini ili aweze kuolewa huyu mtoto. Ataolewa.
Ah, dada, tembea salama.
Aya, Mungu akubariki. Ubaki salama.
Aya, asante.
Aya, umepata dawa?
Dawa nimemeza.
Umeshameza.
Aya.
Hebu sogea huko nipite. Mtoto gani una hata haya juu ya mamako?
Kufundisha shule leo nimevielewa, lakini sio sana.
Sasa kwa nini hujaelewa?
Sio kwamba kila kitu utakachofundishwa ninakielewa kwa muda huo huo, mpaka ukirudie rudie ndio unaelewa. Wewe unajua nini? Mimi natamani niwe mtu mkubwa sana.
Nije nikiokoe kijiji chetu. Sasa mama yangu na baba yangu wanaishi maisha magumu sana.
Ndivyo maisha yalivyo.
Sawa.
Lakini hata mimi nilitamani nifike mbali.
Kwa nini? Lakini hauna matumaini tena, ushakata tamaa.
Siwezi tena kufika.
Usikate tamaa mapema. Hata mimi kuna muda nakataga tamaa, lakini najipaga matumaini kwamba ipo siku nitakuwa mtu mkubwa, nitakuja nitasaidia kijiji chetu na nitasaidia wazazi wangu. Maana babangu, mimi nahisi babangu hataki mimi nisome. Kwa sababu nikiangalia mazingira kijijini kwetu tunaosoma wasichana ni sisi tu wawili.
Hivi kwa mfano mtu wa karibu yako anapata tatizo, alafu ukiangalia wewe ndio njia ya kutatua hilo tatizo, unafanyaje?
Unamaanisha nini?
Angalia kule.
Ni pazuri. Na leo pametulia.
Angalia na yuko mbali.
Wewe unafikia tu pale pale sasa pale
Lakini nafika mbali, ngoja nisimame.
Hamna chochote.
Unaona?
Angalia. Na leo umetulia yani hadi raha.
Lakini inapendeza.
I took the leap. Na kila mmoja wetu ni askari. Silaha zetu ni mikono yetu, akili na maarifa tunayo. Risasi zetu ni nidhamu na dhamira yetu. Njia ya kumshinda adui yetu ni kuzalisha mali zaidi na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi, na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi. Haya, twende. Kufanya kazi kwa moyo na ufanisi, na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi.
Unanielewa?
Kuelewa.
3x plus 9 sawa sawa na 27. Unaelewa? Solution. 3x plus 9 sawa sawa na 27. Hapa tatu, hii 3x hapo unashusha kwa 3, na hii unashusha hapa kwa 3, na hii hapo unashusha hapa kwa 3. Ila kwa sababu hizi zinaendana na vitatu. Hapa x plus 9 chini ya ngapi? Ya 3. Kwa sababu hapa kuna x, hapo unaandika 3 chini ya 3 x plus 9 chini ya 3 sawa na 27 chini ya 3.
Hapa inakuwa x plus 9 chini ya 3 mwisho 3 chini ya 3 x plus 9 chini ya 3 sawa na 27 chini ya 3. Yupo nini ninachokifundisha hapa?
Nakuelewa. Lakini kuna hesabu moja siijui.
Mimi sinafanya hapa, unioni. Kwa hiyo ninachokifundisha hapa unanielewa?
Hiyo nakuelewa. Lakini kuna hesabu moja tu hapa ndio sijaielewa.
Hesabu gani wakati mimi kote nimeshakuelekeza? Vipi, una shida gani?
Nishachelewa.
Umechelewa nini?
Ni babangu alionilazimisha
Kulala na mwanaume?
Ndiyo.
Hivi siku zote tunakaa tunasoma humu ndani. Eh? Na ndani kwenye kuna kiza. Hivi unajua mimi mamangu hataki nisome? Na unajua kijiji chetu kinatakiwa kuokolewa na sisi. Na hata kwa kijiji chetu. Kijiji chetu kina shida nyingi, shida ya maji, shida ya hospitali. Umeniacha peke yangu sasa. Mimi nitabaki na nani lakini? Nitaenda shule na nani? Wewe ndiye rafiki yangu, kwa nipa imani. Eh? Ona sasa ulichokifanya.
Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi niweze kumwacha babangu afe, na yeye ndo naye nitegemea mtoto tunaishi wawili tu.
Kwa hiyo
ndio ishakuwa hivyo.
Sawa basi, sawa. Nimekosea wapi? Mbona kila nyakati ngumu zinanikumba mimi? Ona sasa, sina rafiki atanitia nguvu tena sasa. Amekuwa tofauti na yule mtu wa karibu niliyemtegemea kama nguzo ya pembeni, nayo imevunjika. Sasa nipo peke yangu. Hivi ni kweli duniani ili nifanikiwe lazima nipitie matatizo kama haya ya kunyanyapaliwa, kudharaulikwa na kutengwa na familia. Nami sina neno, yeye aliyewasha taa pindi nilipokuwa nikisinzia na kunikumbusha kupambana, hayupo tena.
Mama Chuki. Mama Chuki. Mama Chuki eh. Ay. We Chuki. Mama Chuki. Chuki. Ay. Ya. We Mama Chuki. Ay. Machuki wewe njoo. Ah, yalopita na mimi basi ndio imeshakuwa shakuwa shida sijui yani. Basi hali ya sijui ameenda kusuka na yeye huyu sijui. Sijui ameenda wapi na yeye huyu. Machuki eh.
Ndisuka vachegela mbemuli munzimile ndiguwone umugoda. Make ngwamini na miho gandiyena simbwani ndiguwone. Nyenye ndio mbemuli mukusikagula kila kinu. Naomba mizimu yote inisaidie niweze kufanikiwa kuiona hii dawa.
Ya huyu mume wangu kang'atwa na nyoka. Nyoka mwenyewe simuelewi ni nyoka gani. Naomba ee Mwenyezi Mungu nisaidie hii dawa niweze kuiona ili nikampelekee mume wangu. Ee Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Baba.
Eh.
Vipi?
Ai. Ai. Mama. Ai. Ai. Ai.
Pole.
Ai. Ai. Ai.
Pole baba.
Ai. Eh.
Pole.
Ai. Mm.
Utapona baba.
Nakufa. Mm. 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 Nakufa. Nakufa mimi. Mm. Nakufa.
Pole baba.
Ai. Eh. Eh. Ai. Mimi nakufa. Mm. Mm.
Pole baba, utapona.
Mm.
Pole.
Hey. Mama. Nakufa.
Haufi, bado nakupenda baba.
Mm.
Naomba usife, bado nakupenda baba.
Mm. Nakufa. Mm. Ai. Mm. Eh. Ai. Eh. Ai. Mama. Oh. Ai. Eh. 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 Oh. Ai.
Pole baba, pole, utapona.
Nakufa mimi. Mm. Ai. Ai. Mm. Mm.
Pole baba. Baba, mvua kwanza hii.
Mm. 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 Ai. Ai. Eh. Eh. Mm. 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 Nakufa mimi. Mm.
Sio panado hii.
Eh, nini hiyo?
Dawa hii, mimi baba, hii inapoza maumivu.
Hapana. Au mwalovera. Hapana, mwarobaini au mwalovera.
Hamna ile haisaidii chochote.
Mwarobaini bwana, ndio maana watu unasikia mwanangu anasema unatibu magonjwa 40.
Wanasemaga tu ila hii inasaidia.
Ah.
Hii inakutuliza maumivu baba.
Mm. Eh. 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 Eh.
Utapona.
Ah. Eh. Eh.
Pole.
Eh. Mm.
Utapona baba.
Nakufa mimi.
Haufi, bado tunakupenda baba.
Mm.
Nilikuwa basi ulale hapa juu.
Eh. Hapana. Hapana, nete mto wangu niweke hapa. Eh. Eh.
Hatari baba.
Haya. Niwashie redio yangu, niwashie. Niwashie TBC bwana. Haya, kama tayari wewe ondoka nenda.
Utakaa sawa baba?
Eh, haina shida, wewe mfuate mama yako.
Kwani utakaa sawa? Sawa baba.
Haya.
Jiangalie lakini.
Haya, mwambie asichelewe.
Selemani, vipi mzazi mwenzangu, ulinikimbia mimi nikiwa na hali mbaya, miezi 7 hospitali wala
Niwashie redio yangu.
Ngoja kwanza nikakutengenezee dawa ili nikupake hapo mume wangu.
Chana na masuala ya dawa bana. Nimekuambia kutoka muda ule mpaka sasa tumepishana hapo. Wewe nikakwambia nimeng'atwa na nyoka. Wewe bado unaendelea na safari zako, tunaenda wapi? Wewe tunaenda kwa mashoga zako kumuona mama na mashoga zako hao. Alafu sasa unakuja hapa ni dawa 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 ina umuhimu gani? Hiyo dawa ina umuhimu gani?
Hivi mume wangu au unanilaumu?
Nimekwambia niwashie redio au unataka nikufumue? Nitakupiga sasa hivi mimi hapa.
Hivi mume wangu keza ukali.
Nimekwambia nitakupiga, nimekwambia. Hapo
Naona sasa ukali wako usiokuwa na faida. Unaumwa ni mkali, umeshazoea mimi kila siku kunipiga. Hata unavyoumwa unajisahau. Pole. Haya, unaendeleaje?
Toka hapa. Unaendeleaje? Unaendeleaje? Unajua unataka kujua unaendeleaje hali yangu kwa vipi wewe ungetoka na mashoga zako hapa sasa hivi. Kanipikia ugali huko. Pole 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 pole. Mimi naumia unasema pole. Wewe ungekuwa unaumwa wewe nikakuacha na mwanangu ungekuwa.
Ngoja nikapike.
Usichelewe, kufanya haraka.
Haya.
Siku zote sikuwahi kuamini kwenye kushindwa. Naamini kwenye kupambana kwa ajili ya mafanikio. Nataka siku moja tupate jamii bora yenye kuheshimu kila nyakati ya mtoto wa kike. Mimi ni chuki, lakini kinyume ni upendo. Basi wote watanipenda kwa dhati nikiwa kama shujaa wao. I believe that wote tuamini kuwa ni lazima mtu awe bora kwenye jamii ndio apate kuheshimiwa, lakini lazima upambane kuweka kitu bora kwenye maisha ya watu, ila kukumbuke sana pindi ukiwa haupo.
Shangazi, nilikuwa nakutafuta kwa muda. Kila nikija nyumbani kwako nakuta kufuli tu.
Si unajua matatizo yangu ya tumbo mwanangu. Nilienda kijiji cha pili kutafuta dawa. Hivi sasa ndo narejea toka asubuhi. Ila shangazi, mbona nimefika hapa kijijini nimekutana maneno mengi sana. Watu wanakusema vibaya, watu wanakuchukia. Tatizo nini?
Hamna, ni kuhusu mwekezaji.
Nimemtukana?
Hamna, sijamtukana. Siku hapa kijijini kulikuwa na kikao.
Yeah.
Sasa yule mwekezaji alikuwa anaongea Kiingereza na wanakijiji walikuwa hawamuelewi. Kwa mimi ndo nikaenda kuongea naye, wanakijiji wakadhani kwamba mimi namtukana. Ila sijamtukana. Walielewa tu vibaya.
Ni vizuri mwanangu. Sawa. Ni vizuri kama hujatukana.
Ila shangazi, nimeanza mitihani yangu juzi. Ila baba hanipi support yoyote wala mama hanipi support yoyote kwenye mitihani yangu.
Mwanangu, nilishakwambia hivi, usisubiri sapoti. Pambana, wewe ni mtoto wa kike. Pambana usome kwa ajili yako baadaye, kwa ajili ya maisha yako. Ipo siku watakuja ujue faida ya kusoma na faida yako pia. Unapowapa vimsaada ndo watajua kwamba kumbe tulikuwa tunakosea. Sawa mwanangu, pambana wewe mwenyewe. Usinitegemee shangazi wala wewe pambana wewe kama wewe. Nadhani nilikwambia kwamba usisubutu ukashindwa. Sio, unanielewa? Au unataka kushindwa? Mpaka umefikia hapa kwenye mitihani, unatakiwa upambane.
Hapana. Ila shangazi, nimeingia kwenye mwezi, tumbo inanisumbua sana tangu nianze mtihani.
Umeshaanza. Basi sawa, nitashughulikia hilo, nitakutafutia hela kidogo ukanunue vifaa ili vikusaidie umalize mtihani. Sawa mwanangu?
Sawa. Lakini shangazi, mama anaumwa.
Ameanza lini?
Anaumwa tu, ana matatizo yake.
Haya, nitakuja nimuone.
Sawa, basi ngoja nimalize kuchota maji.
Haya, shangazi. Subiri.
Mama alinipa jina gumu sana na lazima uwe jasiri, maana jina langu ni matarajio mabaya ya matokeo. Kama ukiniitia utajua. Chuki chuki. Kiingereza chepesi hate. Mimi ni moyo wa kishujaa sana, maana jamii yangu inaamini mimi pia ni mbaya kutokana na jina langu. Linasadiki yaliyomo, lakini sidhani kama kuna ukweli wowote kwenye jamii.
Za saizi wifi? Wifi, habari za saizi?
Mnafiki mkubwa wewe. Umekuja kushuhudia kama nimepigwa?
Nimekuja kusalimia wifi, nimeambiwa unaumwa.
Unakuja kunisalimia nini? Na haja na salamu yako, sina haja na salamu yako mimi. Haya, umefuata nini kwangu?
Ah, mimi nimekuja kusalimia maana nimekutana na Chuki kisimani akaniambia unaumwa.
Mimi siumwi. Umekuja kunisalimia, umekuja kunisalimia. Yaani wewe mwanamke wewe, mimi nakuchukia kutoka rohoni. Ila hunioni tu. Yaani laiti ungejua hata hapo usingekuja. Kwa sababu wewe unachonifanyia mimi ni kikubwa. Mimi mtoto wangu sielewani naye. Eh? Kila unitakachoongea shangazi, shangazi kasema hivi, shangazi kasema hivi. Unajifanya wewe unamshauri mwanangu eti aende akasome. Wewe ndio chanzo mtoto wangu mimi mpaka kaenda kutukana wawekezaji. Eh? Mtaani huko mimi kila nikipita nanyoshoa vidole. Ukiuliza wewe shangazi yake. Unataka akasome. Mimi nimesema nataka mtoto wangu mimi asome, asisome. Mimi mwenyewe mzazi wake hapo unaponiona sijui hata. Eh? Mimi nachotaka mtoto wangu aolewe. Wewe umeng'ang'ana asome, asome. Toka lini mtoto wa kike akasoma?
Wifi, mwache mtoto akasome aje awasaidie baadaye. Hiyo ndio ngao yenu ya baadaye. Mbona Chuki ana akili sana? Hmm?
Wewe umesoma? Wewe umesoma, umemaliza vidato. Haya, wewe uliyesoma uko wapi niambie?
Wifi, usiongelee zamani.
Sio nisiongelea zamani. Wewe unajidai kwamba umesoma, umesoma. Sana sana ulichosomea unaenda kwenye majumba ya watu unafua nguo, unalipwa 200 ya kula. Ndio kusoma huko? Unamshauri mtoto wangu?
Usiongelee mimi wa zamani, tuangalie sasa hivi kwenye huu utandawazi. Hata kazi za ndani mtoto kama hajasoma hawezi akaajiriwa wifi.
Nakwambiaje? Hapo kilichokuleta ni unafiki kuja kushuhudia. Mimi furahini kama ninavyofurahi wewe na wewe chuki wako. Kakako kila siku ananipiga mimi, nimekuwa kama ni gunia la mazoezi. Na hapo umekuja ni unafiki mtupu, huna lolote. Na kwa sababu nimekuja kukuona, tumekutana kisimani, huna lolote. Sihitaji hata kukuona. Ondoka mnafiki mkubwa wewe, nisije kukata na jembe. Ondoka hapa. Shenzi wewe.
Yamekuwa hayo tena?
Unakuja kunisanifu mimi hapa. Ondoka hapa.
Haya, nitaenda.
Ondoka na umbea wako. Nitakuumiza wewe. Mimi nishakwambia sitaki masiara na mtu. Toka. Washenzi wakubwa. Ushazoea kusanifu maisha ya watu.
Selemani, vipi mzazi mwenzangu? Selemani, vipi mzazi mwenzangu? Ulinikimbia mimi nikiwa na hali mbaya, miezi 7 hospitali wala sijitambui.
Baba, chakula naomba nikupikie hiki hapa, nikupikia vizuri na nyama kila kitu. Oh, nyanyuka basi. Kula baba yangu, utapona. Vipi baba, kuna shida?
Kuna shida baba? Eh? Kuna shida? Kuna shida baba? Baba. Uko sawa baba?
Hamna shida. Weka tu hapo, nitakula baadaye.
Utakula kweli?
Nitakula, haina shida.
Sawa.
Nitakula baadaye.
Au nikamwite mjomba tuende hospitali?
Hapana.
Ila baba, mbona kama uko sawa?
Hapana. Hapana. Niko sawa, wewe nenda tu. Kama angalia mama yako. Kama angalia mama yako.
Sawa.
Nilitoka hospitali salama na mtoto wa kiume. Afya njema bila matatizo. Afya njema bila.
Aha, kumbe nishaelewa tayari.
Umeelewa nini? Ngoja, umeelewa nini wewe? Kinachokielewa sana nini?
Mwalimu wa darasa unawezaje kuharibu maisha ya mwanafunzi kwa mtegemea darasani kwa kufanya vizuri?
Swali zuri, swali zuri. Lakini nilijua tufika mbali, nilijua tufika mbali. Kwa sababu gani? Elimu hapa kijijini kwetu haimpi uzito sana mwanafunzi wa kike. Maana kama mimi kuwa wa kwanza. Oh, ndio maridadi huo. Ushupavu. Uone?
Na vipi kama mtoto atakayezaliwa wa kike na akaja kuishi katika kijiji hiki ambacho mtoto wa kike hapewi nafasi yoyote katika kusoma, angali baba yake ana elimu na amesoma?
Swali zuri. Swali zuri. Lakini yote kwa yote, mwanangu mimi lazima asome. Mwanangu mimi lazima asome. Maana mimi si nipo pale shule. Nitajitahidi kwa kila hali ya kumchunga. Na nitamshauri mama yake arudi shule, lakini mpaka swala hili liishe.
Sawa.
Lakini Chuki samani. Naomba ili jambo usilitangaze kwa watu. Maana watu wakija kulijua jambo itakuwa kubwa kuliko mimi ninayofanya.
Usijali mwalimu wa nidhamu. Wanakijiji kwanza watafurahi sana kwa kumpa mimba mwanafunzi. Kwanza swala hili litakuwa gumu. Ushanielewa?
Ni kweli.
Wewe si mwalimu?
Mimi ni mwalimu ndio.
Si ndio umempa mimba Selina?
Sisi useme hivyo. Vitu hivyo unasema kwa nguvu. Bwana, usiseme kwa nguvu.
Wanakijiji watafurahi.
Usiseme kwa nguvu bwana. Usiseme kwa nguvu Chuki.
Selina.
Usiseme kwa nguvu.
Selina.
Selina hayupo, atakuwa hayupo huyo. Atakuwa hayupo. Itakuwa hayupo. Itakuwa hayupo.
Kufungwa kwa mwalimu huyu mshenzi na kupotea kabisa hapa kijijini, nafikiri hiyo ndio itakuwa adhabu inayomfaa. Japokuwa kijiji pamoja na Selina wote watanichukia. Mimi sitajali, ninachojua nimeokoa maisha ya wasichana wengi sana watakaopata nafasi ya kusoma shule ya Megebuka Secondary na kubakiza thamani ya mwanamke katika jamii ikisimama imara siku zote.
Sasa usije kumwambia mtu mahusiano yetu, sawa?
Sawa, siwezi kumwambia mtu.
Iwe siri. Sawa?
Sawa.
Maana hapa yenyewe hapa hii uko mzuri kivile, si unajua?
Najua.
Usije ukatoa mimba, sawa?
Sasa mbona unihudumii kama zamani?
Kukuhudumia makoto jue bado. Mimi nikipata tu mshiko hivi, pap. Wewe mwenyewe utafurahi. Umeona? Lakini kwa sasa hivi vumilia, umeona? Wewe vumilia tu.
Sawa.
Namna hiyo. Wewe vumilia, si unajua? Mambo enda step by step. Unajua? Mimi unafikiri mimi napenda uwe hivyo?
Najua.
Sawa.
Ila kambona unihudumii kama zamani?
Nitakuhudumia tu. Sawa.
Chuka anakuja wewe.
Chuki. Kuna bwana huyu.
Unajua kwamba leo ni siku ya mtihani wa taifa umekaa tu hapa. Eh? Muda unajua unaenda eh? Hapa hatujasoma. Unajua sijategemea kama nitakukuta hapa. Muda unazidi kwenda unajua. Alafu isitoshe huu ni mtihani wa mwisho.
Mimi siwezi kwenda shule na hali kama hii.
Wangapi wanaenda shule hapo hivyo?
Sasa mimi siwezi.
Hauwezi kitu gani? Twende shule bwana.
Siwezi kwenda.
Sasa kwa nini? Hivyo unajua kila siku unanikatisha tamaa, kila siku unajua. Wangapi wanaenda shule na mimba? Na isitoshe huu ni mtihani wa mwisho. Unafanya mtihani wako unakaa nyumbani.
Hebu wewe nenda shule. Usije ukachelewa kwa ajili yangu kufanya mtihani, maana ukiangalia mimi sina faida maishani mwako.
Hauna faida tena. Kwa faida yako ni hiyo kuchezea michanga hapo.
Ndio nimeona inanifaa.
Ah, sawa. Mimi naenda. Lakini jiangalie.
Huyu mjinga kuna semaje?
Ananiambia masuala ya kurudi shule.
Usimtilie maanani. Sawa. Mimi tumeshaongea. Hapo hakuna kichoharibika, sawa? Tunafanya vitu taratibu kabisa, taratibu.
Sajo.
Wewe kwani uende shule? Wewe kwa nini uende shule? Eh? Alafu wewe unajua siku ya mtihani wa taifa umwambie mwenzio avae shule wewe. Huyu ana tabia mbaya huyu. Baya, inuka hapo ukavae nguo za shule ukafanye mtihani.
Hivyo unajua mimi sijui pumbavu wako unaofanya. Selina, usindalie kupa.
Ulionipa ujauzito.
Hapana, sio hivyo. Umesikia? Inabidi uvae nguo uende shule. Wewe ulimwambia mwenzio aende shule umwambie kwa nini?
Selina, asi ndio maisha uliochagua. Endelea naye.
Achana na chuki bwana, sawa? Hiyo chuki kama mtu mzima rafiki yangu.
Chuki, usiondoke Chuki. Chuki usiondoke. Nieli niondoke.
Achana naye bwana, usiondoke bwana. Sawa, nilikuwa nakutania tu.
Hivi wewe kama mbele ya rafiki yangu umenikana, siku nyingine sitanikana wewe.
Hapana. Hapana. Hapana, siwezi. Nikijua fikiri ningekuwa, nikijua fikiri ningekuwa.
Akijua nini?
Mimi serikali bwana, ufikiri serikali inachezewa, ufikiri serikali inachezewa kama mdoli hiyo. Mambo kibao yule mama government sio kana ufikiri government anayajua.
Sio mambo kibao, kwa nini akaja hapo unanikana? Siku nyingine sitanikana kabisa.
Sijakukana jamani. Hapana, nisamee, usiondoke. Achana naye bwana.
Ni bora ajue. Bora niondoke, sitaki, achana na mimi, sitaki.
Hapana, sijue, hapana, usifanye hivyo bwana. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo bwana. Shit.
Selemani, vipi mzazi mwenzangu? Selemani, vipi mzazi mwenzangu? Ulinikimbia mimi nikiwa na hali mbaya. Miezi 7 hospitali wala sijitambui. Miezi 7 hospitali wala sijitambui. Selemani, wazazi wako nao pia uliwakashifu. Wazazi wako pia uliwakashifu.
Karibu ndugu msikilizaji wa Safe Radio, mimi ni mtangazaji wako Jonathan Mkude na hii ni taarifa ya habari kwa ufupi. Waziri Emmanuel Risasi ametangaza matokeo ya kidato cha nne kwa shule zote za sekondari na amewapa hongera sana watoto wa kike kwa kufaulu kwa wakati.
Chuki.
Shughuli hiyo ilienda sambamba kabisa na kumtangaza mtoto wa kwanza kabisa wa kike
Chuki. Chuki.
Abe baba.
ambaye amekuwa wa kwanza kwa shule zote za Tanzania ambaye amejulikana kwa
Njoo.
Abe baba.
Wewe umesoma wewe?
Tulikuwa tunafanya mitihani.
Ilikuwa nasikiza taarifa ya habari hapa. Nimesikia matokeo yametoka, inabidi uende ukaangalia matokeo yako.
Umetoka kumbe baba?
Yametoka. Afu nimesikia watoto wa kike ndo wengi sana wamefaulu. Nadhani mwanangu utafaulu.
Kweli baba?
Kweli kabisa. Ila nakuomba kitu kimoja ukifanya. Itabidi umlee mama yako.
Kwa nini unasema hivyo baba?
Hapana.
Nimesema hivyo kwa sababu tu nimeona
Umeona nini?
niongee hivyo kuwa umpende sana mama yako.
Kwani mimi simpendi mama?
Unampenda, ila uendelee upendo na mama eh? Sawa.
Ah, sawa.
Mimi naumwa eh?
Sawa, utapona baba.
Ah, asante. Asante.
Ah, sawa. Mimi niende.
Nenda. Nenda kamtafute mama, mkaangalie matokeo ili mjue imesemaje.
Sawa baba.
Ah, jitahidi eh.
Sawa, pole.
Ah, asante. Haya.
Ndiawe, ndiawe, ndiawe uko na zala. Ndiawe. Baba Chuki. Baba Chuki. Hey, haki ya Mungu hata siamini. Baba Chuki. Baba Chuki. Be mwagizo. Bachuki. Bachuki. Wewe ndio bausa kupiga. Haya shika sasa mtoto leo kashinda. Bachuki. Shika sasa mpige na huko. Bachuki. Baba Chuki. Be mwagizo. Baba Chuki. Baba Chuki. Chuki.
Abe mama.
Baba Chuki.
Kwa nini mama?
Hebu ongea na babako, mimi sielewi. Mimi namuita
Baba. Baba. Baba.
Baba Chuki. Baba Chuki. Ah.
Baba.
Mwanangu.
Baba.
Baba Chuki. Baba Chuki.
Baba.
Siamini. Sio kweli Baba Chuki wewe. Baba Chuki sio kweli. Mtoto mamwacha na nani Baba Chuki?
Baba.
Kwa Baba Chuki.
Unasema utanunulia sare za shule lakini mimi nimefaulu mwanao baba.
Baba Chuki.
Baba.
Baba Chuki. Leo hutaki hata kumjibu mtoto wako Baba Chuki. Mwanao anaongea na wewe baba. Uliniahidi tutamlea mtoto wetu mimi na wewe. Leo hii mtoto anakusemesha hata kujibu hutaki Baba Chuki. Uliniambia mtoto wetu tutamsomesha mpaka afike mbali. Lakini leo hutaki hata kujibu. Na vile vile nimeshazoea hata nikizunguka huko nikija hapa unanipiga. Basi chukua hata fimbo unipige mimi nalizika Baba Chuki. Chukua ile gongo nipige mimi.
Ulisema utanipeleka shule za mbali nikasome na watu wakubwa, watu mbalimbali. Angalia sasa mimi nitaenda kusoma wapi baba? Na atanipeleka shule mimi. Baba, mimi nadhalilika hapa kijijini.
I was looking for you. Sorry for your loss.
Thank you.
I heard about your dad.
Mimi sijali. Nachojua babangu alipitia hali ngumu sana ya maisha. Najua kwamba babangu alikuwa hataki nisome. Lakini sitopunguza upendo wangu kwake. Nampenda sana babangu.
I will help you. I will take you to Germany to complete your studies.
Serious, sir?
I'm serious.
You're serious?
Yes.
Okay, thank you.
No problem. Welcome. Let's go.
Umechelewa mama. Wanakijiji wanasubiri kule pamoja na mwekezaji.
Nilikuwa naitafuta hii hapa.
Ndio sio ya baba hii.
Ndio hiyo nilikuwa naitafuta.
Hiyo redio inanikumbusha mbali. Nakumbuka babangu alikuwa anaipenda sana ile redio. Alikuwa anapenda sana kusikiza kipindi cha TBC FM.
Da. Kwenye maisha mwanangu, kuna watu huwa tunakosea ili tujifunze. Kama tulivyokosea mimi na baba yako. Nimekukabidhi hii redio, uende ukaisikilize. Na laiti babako angekuwepo, angekupa kitu chochote. Uende ukasikilize matangazo yote yanayotangazwa, kuna wakubwa na wadogo. Wasikilize kwa makini, wala usidharau. Na ninaomba uyafuate atakayotangazwa mwanangu.
Sawa mama.
Nakupenda sana mwanangu.
Sasa mimi nakupenda.
Nakupenda sana. Leta iweke huko.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Tena nikusindikize.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Matarajio ni mambo ambayo kila mtu anayajenga kwenye kichwa chake. Japo kunakuwa na vikwazo kadha wa kadha. Japo imani huwa hujengeka katika imani ya mioyo ya watu pindi ukiwa na matarajio ya jambo fulani. Kukata tamaa ni sumu ili uweze kufikia lengo.
Are you okay?
Soma
Hujasoma.
Na mimi nitasoma.
Unasoma?
Yeye publisher akikuwa mkubwa anasoma mdogo wangu.
Hii saa ina muda mrefu sana iko ndani. Sasa nimeona napigwa vumbi, bora nikupe shangazi yangu ikakusaidia kuangalia muda. Hii ndio kwa kumbukumbu yangu mimi. Naomba mkono. Kujipendeza. Basi kupendeza. Hongera sana mwanangu. Sasa hivi wanakijiji wote
Karuka.
ni kwa kweli Mwanangu, usikate tamaa. Sasa hivi umeshatoa mfano kwenye hichi kijiji kwamba kusoma kwa wasichana kuna umuhimu gani, si ndio? Eh? Kwa hiyo unapoenda kule urudi uwe mwingine kabisa. Usikate tamaa mwanangu, sawa eh? Endelea kupambana, mafanikio yako wameshajua umuhimu wote mpaka wanasoma, sawa eh?
Kasoma. Wewe hujasoma. Hujasoma.
Wifi, usikate tamaa, usiwe na huzuni kiasi hicho. Shukuru Mungu hata hapa mtoto alipofikia, anaenda kutafuta matunda sasa. Baadaye matunda haya utakaa chini na kuyala. Hebu kaa chini, mwombee mwanao kwa hapa alipofikia, amefikia hatua nzuri sana. Nadhani hata wanakijiji wanashangaa. Tafadhali usiwe na huzuni kiasi hicho, nakuomba wifi yangu. Sawa sawa, usionyeshe sura ya huzuni hivyo, mwombee mtoto Umenielewa?
Hujasoma. Hizo hujasoma.
Nimesoma.
Sawa.
Ndio.
Mtoto peke yake kijiji kasoma.
Yaani kila nikikutizama unanifanya nimpeleke yule mtoto wangu mdogo shule. Maana nilikopo nawaza kwamba nikimpeleka atapata mimba, lakini kwa hivi jinsi ulivyonishawishi.
Soma hujasoma. Hujasoma.
Mimi
Nisamehe sana. Siku ile nimekuja na rafiki yangu akawa anakuambia maneno ya ajabu. Nisamehe rafiki yangu, ila umenifanya na mimi nimshawishi mama akamsomeshe mdogo wangu aje apande gari nzuri kama hii hapa Corona. Nisamehe. Sawa, ningekupa hata maani, sema ina matobo. Bye.
Angalia shobo tu.
Haya.
Matumaini hujengeka punde tunapokuwa tunataraji kuwa mwanga wa swala husika umepenya kwenye tundu dogo la dirisha. Japo Mungu ndiyo msimamizi wa yote, kwa neema zake zote ndiyo mwanzo wa mafanikio ya kupata matarajio mema.